Mpaka milele. Hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna Mungu mwema kama wewe, hakuna Mungu mwaminifu kama wewe. Tunalitukuza jina lako Bwana asubuhi ya leo, tunakuinulia sifa za mioyo yetu na sauti za midomo yetu Bwana, zikawe dhabihu za kupendeza mbele zako, kwa sababu unastahili Bwana ibada ya watu wako. Asubuhi ya leo Bwana, tuko mahali hapa, sisi ni watu wako Bwana na kondoo wa malisho yako. Tumejikusanya Bwana ili kukufanyia ibada, ili kutangaza sifa zako, ili kuliinua jina lako, kwa sababu Bwana Mtakatifu unastahili, na wewe peke yako Bwana, peke yako unastahili sifa na utukufu na heshima na adhama za watu wako. Kwa hiyo tunakubariki asubuhi ya leo, tunakuinulia sifa zetu asubuhi ya leo, tunakutangaza sifa zako asubuhi ya leo. Wewe peke yako unastahili Bwana. Libarikiwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Baba. Pokea sifa, pokea Bwana Mtakatifu utukufu. Asante kwa kutupenda na asante Bwana kwa kutuita watoto wako, maana sio uchaguzi wetu, lakini ni kwa uweza wako kama ulivyosema, bali wote waliompokea walipewa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Na Bwana, ndio tulivyo tunapotembea katika dunia hii, tunajitambua kwamba tumeketishwa mkono wako wa kuume, mkono wako wa nguvu pamoja na Kristo. Tunapopita Bwana katika njia zozote zile, kama zikiwa ni rahisi au zikiwa ni ngumu, hatupotezi Bwana Mtakatifu focus yetu kwamba wewe ndio Bwana mwanzo wa imani tuliyoipokea na ndio mtimilizaji wa imani yetu. Tunajua Bwana tunakotoka, tunafahamu Bwana tulipo, tunajua Bwana tunakokwenda, kwamba siku moja tutakuwa pamoja na wewe milele. Basi Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mambo hayo yote mema ambayo Bwana tunapokea, na sisi Bwana tunajisikia kuwa kama washindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana wewe unatupenda. Asubuhi ya leo Bwana Mtakatifu, pamoja na mambo yote Bwana, tupo tena mbele zako kusikia kutoka kwako. Basi nena nasi tena siku ya leo Bwana, nena nasi tena asubuhi ya leo Bwana Mtakatifu, nasi Bwana tutasikia. Gusa mioyo yetu, zungumza na maisha yetu, tupe hatua mpya Bwana Mtakatifu, na sisi Bwana tutapona. Libarikiwe jina lako, litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya yote, tukijiweka Bwana Mtakatifu sasa katika nafasi ya kusikiliza kutoka kwako, nikusihi kwamba Bwana Mtakatifu unitumie kama upendavyo, kama ambavyo Bwana najua na mimi nahusika na maneno haya Bwana, najua na ndugu zangu wote, maana ni neno ulilolituma kwa ajili yetu. Basi Bwana Mtakatifu, libariki neno lako likafanyike kuwa msaada kwetu sisi sote, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nasi wote tuseme amen. Shangilie Bwana asubuhi ya leo. Shangilie Bwana asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa damu ya mauti yake, nimekuwa mtoto.
Kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Nimewaona ndugu zangu wengi ambao mmefika mahali hapa asubuhi ya leo. Wengine nilishawatambulisha, wengine labda baadaye utapata neema niwatambulishe pia. Haleluya. Najua mimi na mke wangu tulioana tukiwa washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilala miaka 35 sasa. Amen. Na tumekaa pale kwenye kanisa lile chini ya mchungaji wetu kwa pungufu kidogo ya miaka 30. Kwa hiyo ninapoona watu wa Ilala ninajisikia vizuri sana. Na kwa watu wa DSM msisikie wivu eh? Haleluya. Amen. Yaani tuliishi nao, tulitembea nao katika nyakati ngumu na nyakati nyingi za baraka sana. Kwa watu wote ambao mpo mahali hapa, jisikieni amani, na wakati ni wakati kwa ajili ya maneno ya Mungu. Na naomba tufungue wote katika kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa 3. Wafalme wa pili mlango wa 3, nitasoma mistari 18 ya kwanza, lakini baadaye nitarudia mistari mitatu ya mwisho, maana ndio hasa penye kiini cha fundisho letu. Na ingawa nitazungumza mistari hiyo mitatu ya mwisho, lakini mnafahamu kwamba vitabu hivi vya Wafalme ni vitabu vya simulizi, ni mambo yaliyokuwepo wakati wa zamani, na Bwana akapenda yawepo kwa ajili ya kutuinform sisi, kutuelimisha sisi, kututambulisha, kutuelewesha juu ya kazi yake katika vizazi vyote na jinsi alivyotembea na watu wake hata wakati ule. Na kama tunavyojua, Mungu wetu habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo asubuhi ya leo nikualike tusome, na nitasoma sehemu ile. Natamani nimwalike ndugu Kalolo asome. Yaani wakati wa darasa la wanafunzi alisoma hapa kwa mtindo fulani, nikajua huu nao ni upako, inawezekana ni huduma hii. Tumuombe ndugu Kalolo asome naye ufuatane naye, tusome sehemu ile, na baadaye nitachukua muda wa kuzungumza pale ujumbe wa Bwana. Haleluya, amen. Karibu tafadhali mzee wa kanisa ndugu Christopher Kalolo.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Maandiko yanasema, basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake, maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shefati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamchukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kukuona wala kuonana nawe. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu.
Hilo ndiyo neno la Bwana. Asante sana Christopher kwa ajili ya kutusomea. Mpendwa mtu wa Mungu, habari hii ambayo tumeisoma inahusu wafalme waliotoka wakajipanga kwenda vitani, lakini baadaye wakaingia mahali ambapo walikata tamaa na wakaamini kwamba maisha yao yamefikia mwisho. Somo la fundisho letu asubuhi ya leo nimeandika magumu kwetu mepesi kwa Bwana. Magumu kwetu mepesi kwa Bwana. Maana mstari wa 18 Elisha anasema neno hili ni jepesi kwa Bwana. Amen. Neno hili, shida yenu hii ni nyepesi kwa Bwana. Kama tulivyosoma, ukiangalia wakati huyu Yoram mtoto wa Ahabu alikuwa ndiyo amepokea tu uongozi au ufalme baada ya baba yake kufa. Sasa yeye ndiye alikuwa kiongozi wa nchi na alikuwa ni kiongozi wa Israel waliokuwa na makao makuu yao Samaria. Wakati wa Daudi taifa la Israeli liliungana makabila yale 12, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa ni nyumba ya Yuda peke yake ambayo ilimkubali Daudi kama mfalme, kwa sababu yeye alikuwa ni wa mbari ya Yuda. Lakini baadaye wale makabila 10 waliokuwa wamebaki wakampokea na kumkubali na kujitoa kwamba Daudi awe ndiye mfalme wao. Baadaye Selemani alitawala kabila moja la Israel, lakini baada ya yeye kumaliza utawala wake, mwanaye aliyefuata, kwa sababu alijitegemea mwenyewe akili zake na hekima yake na mashauri ya rafiki zake, taifa lile likagawanyika tena. Na kwa hiyo Yuda wakawa na makao yao makuu Yerusalemu, na Israel walioitwa sasa Israel wakawa na makao yao makuu Samaria. Ni vizuri kuelewa historia hizi ili uweze kupata picha ya jambo hili lililotokea tulilolisoma. Sasa Ahabu amekufa, na wafalme wa wakati ule walikuwa wametegemea sana kazi zao wenyewe, lakini utajiri wao, hata wakati wa Selemani ukisoma vizuri utaona kwamba mataifa mengi au majimbo mengi yalileta kodi, yalileta mali kwa Selemani. Ndio maana akawa na mali nyingi kupita mfalme yote aliyemtangulia na hata aliyekuja baada yake. Ndio uliokuwa mtindo.
Wanaleta kodi, wanalipa kodi. Tumesoma habari za Daniel, nafikiri mnakumbuka Daniel alipokuwa kule Babeli, yeye alikuwa amewekwa kama mmoja wa viongozi, na Biblia inamsifia sura ya 6 ya kitabu cha Daniel kwamba alionekana ni mwaminifu, na kazi kubwa waliokuwa wamepewa, Biblia inasema walikuwa wanakusanya kodi ya mfalme ili mfalme asipate hasara. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa mtindo, na kama unavyoangalia kwa maana ya sufu tu, na sufu ilikuwa inahitajika sana kwa sababu nchi zile ni za baridi, na kama huwezi ukapata sufu za kutosha kwa watu wako, kuna watu watakufa kwa sababu watakosa vitu vya kujifunikia au mavazi mazito wakati wanapoyahitaji. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mfalme wa Moabu alikuwa anatoa manyoya ya kondoo 100,100, kondoo wa kike na wa kiume 100,100. Hiyo ilikuwa ni kodi tu ya kupita kwenye kondoo, kwa sababu alikuwa ni mfugaji wa kondoo. Na kwa vyovyote vile mtu anayelipa kodi kwao ilikuwa tafsiri yake ilikuwa ni kama laana. Kwa hiyo Israel anakuja kutawaliwa na Warumi. Wakati ule wa Kristo alipozaliwa walikuwa wanalipa kodi kwa Kaisari. Mnakumbuka hadithi ya Petro na bwana wake. Walikuja watu wakamuuliza, wale watu wanakuja kumjaribu, waandishi wanamuuliza Yesu, je, ni halali? Kwa sababu kulipa kodi ni laana. Kulipa kodi sio kitu ambacho aliyebarikiwa alitakiwa kumlipa yule ambaye alikuwa hana Mungu. Wao wanamuuliza kulipa kodi kwa Kaisari ni sahihi? Ndio Bwana Yesu anakuja na usemi ule ambao watu wengi wasiojua hata ulianzia wapi, wanasema ya picha iliyoko hapa ni ya nani? Chapa ya nani? Sema ni ya Kaisari. Akasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo kodi ilikuwa sio kitu cha baraka, ilikuwa ni kitu cha laana. Mtu anamlipa aliyebarikiwa. Na kwa hiyo kwa Ahabu kulipwa kodi kwa miaka yote, utajiri wake uliongezeka na baraka za Agano la Kale ziliangaliwa zaidi, kwa sababu wakati ule watu watembea kwa macho juu ya maongeo ya mtu. Sijasema katika Agano Jipya tuangalie hivyo pia, lakini kuna tofauti kidogo. Amina, amen. Ndio maana hatusimami sana na injili zile za utajirisho, zina matatizo yake, kwa sababu focus yetu sasa tunajua ni ipi, lakini baraka ya Bwana iko pale pale. Kwa hiyo sasa mfalme huyu wa Moabu aliyekuwa anaitwa Mesha alipokufa Ahabu, kwa sababu Ahabu alikuwa na mkono wenye nguvu, akaona yule kijana ni mdogo, akaona Yoram hawezi kunitisha, atanifanya nini? Akakataa kulipa kodi. Yoram akaenda kwa mzee Yehoshafat, kwa sababu mzee Yehoshafat alishakaa katika utawala kwa karibu miaka 20. Biblia anasema miaka 18. Maana ukisoma mstari wa pili anasema wakati Yoram anachukua utawala tayari ilikuwa ni mwaka wa 18 wa kutawala kwa Yehoshafat. Namba zile haziwekwi kwa ajili ya pambo, zinawekwa kwa ajili ya maana. Kwa hiyo akakimbilia kwa mzee huyu ambaye alikuwepo hata baba yake alipokuwepo, kwenda kumtaka ushauri. Wakakaa, labda Yehoshafat akaleta kikombe cha kahawa, kamuuliza, he, mfalme, ulikuwa na hoja gani? Anamwambia, nataka kwenda kuwaharibu Moabu, kuwashikisha adabu, kwa sababu hawalipi kodi na wao wanatakiwa kulipa kodi kwetu. Utakwenda pamoja na mimi? Kwa sababu Yoram kwa vyovyote alitaka kwamba atakapokwenda Moabu asiende safari ya kushindwa, na kwa hiyo alikuwa anakusanya nguvu. Haleluya, haleluya! Akaenda kutaka msaada wa ndugu yake. Kama tulivyosema, Yuda ni mmoja wa watoto 12. Kwa hiyo Yuda na Israel ni mtu na ndugu yake. Amina. Kwa hiyo wakashauriana, na wakati ule zamani, mnafahamu vizuri, ukiacha Selemani ambaye kwa kweli sijamsikia akienda vitani, alikuwa ni mzee wa diplomasia, lakini mfalme kuwa mfalme na nguvu kuonekana nguvu ilikuwa ni vita. Daudi alipigana miaka yake yote na Mungu akamshindia vita zake zote. Amina. Na kwa hiyo Siri ya kushinda vita ni kuweka mikakati. Kwa wakakaa kama wapiganaji na watakaokuwa wanapiganisha, labda waliwaita na wakina na wale viongozi majemadari, wakashauriana kwamba kuna jambo hili la kimsingi, sisi kama wafalme wetu tumeshakubaliana kwenda vitani, tunahitaji nini tuweze kushinda vita? Falme, tunahitaji jeshi la Moabu kwa sasa hivi, kwa information na kwa taarifa tulizonazo, lina askari wapatao kama 100,000 hivi. Kwa tukitaka kuwashinda kwa uhakika, lazima tukusanye jeshi la watu kama 300,000. Natoa kama mfano. Wakahesabu namba zao, kwa sababu Yoram alishahesabu watu wake. Yehoshafat naye alikuwa anajua namba za jeshi lake. Walipokusanya asema tuna kama 230,000. Sasa tufanyeje? Tukazungumze na Edomu. Edomu ni kaka wa Israeli, sawa sawa. Maana Yakobo na Esau wanazaliwa na Edomu ni Esau, na aliitwa Edomu kwa ajili ya rangi yake nyekundu. Maana Edomu, Adamu, maana yake ni dongo jekundu. Na kwa hiyo wakaenda wakazungumza na Edomu kwamba bwana, tunataka kuingia vitani, lakini tungelipata nguvu nyingi zaidi, farasi wengi zaidi, magari mengi zaidi, tungekuwa na uhakika wa vita yetu. Edomu alipotizama, riski ni ndogo, sio kubwa, tukiungana wote kweli tunaweza kushinda. Kwa hiyo wakatengeneza jeshi, labda wakafanya mafunzo ya pamoja, wakaangalia wanahitaji vitu gani, kwa sababu zamani tofauti na sasa hivi, hata kwenye vita tunazozijua ilikuwa watu wakitembea na kila kitu chao. Ukienda vitani lazima ubebe chakula chako. Kuna vitu vilikuwa vinaitwa kit bags. Zile kit bags lazima unakuwa na dry ration, tulikuwa tunaita jeshini, ili kikipigwa, kikiruka, ukikimbia ukajikuta peke yako usife njaa. Kuna biskuti kule, macrackers yale magumu, kuna vikopokopo vya maharage, kuna bifu, inaitwa dry ration hiyo, kavukavu hiyo ndio chakula cha jeshini. Kwa hiyo unabeba kila kitu. Ndio watu wa zamani walikuwa wanachukua mpaka mifugo, mang'ombe, kwa sababu mnahitaji kula. Sasa tupite vipi? Asema wale tuwashukie kutoka kwenye milima, kwa hiyo inabidi tuwazunguke, tupite njia ya Edomu. Njia ya Edomu ilikuwa ni njia ambayo ingewagharimu mwendo wa siku 7, na ni jangwa la Edomu, ukisoma ndio ilivyoandikwa. Haleluya! Wapendwa watu wa Mungu, katika maisha haya tunayoishi, wakati wote hakuna mtu ambaye ana nia mbaya na yeye mwenyewe. Kwa ukimwona mtu ameacha kazi na kuanzisha biashara, anajua kwa mahesabu aliyopiga kwamba biashara hii italipa kuliko kazi. Ukimwona mtu ameamua kukata shauri kwamba sasa huyu ndio kijana ambaye Bwana amenena na mimi na huyu ndio binti ninayempenda na tunataka tuoane, basi ujue kwa vyovyote vile anajua kwamba huyu ndiye Bwana aliye moyoni mwake, hana shaka yoyote. Kama ni shule, mtu anapotoka nyumbani anaaga wazazi, anakwenda shuleni, ameshafanya shule zote huko, anakwenda chuo, ana uhakika kwamba nikifika nitapambana, na nikipambana uwezekano mkubwa ni kushinda, na hana mashaka. Anaacha maneno mniombee. Kwa hiyo hata askari wale waliacha maneno mtuombee, lakini walikuwa wanakwenda vita ya kushinda. Lakini katika maisha tunayoishi, si mara moja, si mara mbili, hujikuta tumefika mahali ambapo tumekwama, tunakata tamaa na hatuna njia ya kutoka. Kila upande unaotizama hakuna njia yoyote ya kutoka. Kama ni kiuchumi, kama ni kwenye shule, kama ni kwenye mahusiano, kwenye familia, katika njia yoyote, kama ni katika biashara zako au ofisini, kuna nyakati za maisha unafika mahali huna mahali pa kutoka. Asubuhi ya leo ninazungumza juu ya watu hawa. Ni vizuri tuelewe kwamba mahangaiko yetu yote tunayofanya popote tulipo ni jambo jema kwa Bwana. Na ni kweli kabisa kwamba Bwana amesema katika neno lake kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini waweza kujipanga na ukawa mjuzi wa vita Na ukajipanga vizuri kwa hekima ulionao uliojaliwa na kwa uzoefu mzuri ulionao, lakini ukafika mahali mambo yote ghafla yakabadilika na yakawa kinyume chako. Wapendwa, hawa walikwenda katika njia ile ile, njia ilikuwa sio ngeni kwao, lakini walifika mahali kila walichotazama, kila walipotupia macho, wakakuta chakula wanacho, nyama wanayo na ng'ombe wengi sana, lakini hakuna maji upande wowote. Na maji ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ng'ombe wakaanza kudondoka, wanakufa kwa ajili ya kiu, na wako jangwani. Askari wakaanza kuchoka, wakafika mahali haiwezekani tena. Mfalme Yoram akafikiri kwa mawazo yake kwamba Mungu tuliyemuomba, Mungu tuliyemwamini, Mungu aliyetuleta mpaka hapa, kwa vyovyote ametutegea mtego tufike hapa tufe. Sema yumkini Mungu amewakusanya wafalme hao watatu ili aje kuwaua katika jangwa la Edomu kuelekea Moabu, kwa sababu hata kama tusipokufa njaa wote, lakini Moabu hatakuwa na kazi, atapita juu yetu na kutukanyaga tu, kwa sababu hatuna nguvu na hatuna ujanja. Mito tuliyotegemea kwamba labda tutafika na kukuta maji tujaze tena vyombo vyetu, mito ile yote imekauka, tumaini halipo. Mpendwa mtu wa Mungu, unapofika mahali kama hapo, mawazo yako huwa yanakutuma kufanya nini? Unapofika mahali pa kukata tamaa, watoto wameasi, haionekani kama kuna dalili yoyote hata ndogo tu, unageukia wapi? Nataka kuamini kwamba watu hao waliomba kwa sababu walimwamini Mungu, lakini ilifika mahali wakataka neno la Bwana. Wakati Yoram alipokata tamaa na kudhani tunakufa, Yehoshafat naye alikuwa kwenye hali hiyo hiyo na mambo yalikuwa ni mazito kwake, lakini aliuliza swali la msingi, hatuna nabii wa Bwana hapa? Na kuna mtumishi mmoja wa Yoram akamsema, yupo mtumishi wa Mungu Elisha, tunaweza kumuona. Wafalme wale watatu wakaenda wakamteremkia pale alipokuwa Elisha kwenda kumuuliza ili awape neno la Bwana. Na wapendwa watu wa Mungu, alipofika pale, si kwamba Elisha alikuwa tayari na neno la Bwana. Hapana. Elisha alikuwa katika maombi yake ya kawaida na labda mambo mengine anayoshughulika nayo, lakini hakuwa pale immediately na neno la Bwana. Na akamwambia Yoram, kwa nini usiende kwa manabii wa baba yako na mama yako? Akamwambia, kama Bwana aishivyo, kama ungekuja mwenyewe, sababu naujua moyo wako, kwa sababu Mungu hajibu maombi ya mtu asiyekwenda katika njia yake, nisingelitoka hata kukuona. Wapendwa watu wa Mungu, tunapotaka kutoka kwa Mungu wakati wowote, hebu angalia njia zako, hebu angalia msimamo wako, angalia pale unaposimama, angalia mwenendo wako unapojipima katika kioo cha Roho Mtakatifu. Bwana ana radhi nawe? Unapopima maneno yako, je, ni ya rehema? Unapoangalia mawazo yako, je, yanazaa neema? Unapoangalia matendo yako, je, yako sawa mbele za Bwana? Kwa sababu yule ambaye hayuko sawa na Bwana hawezi kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Na kwa hiyo maneno yale anayosema nabii ni kama kusema, kwa sababu yupo Yehoshafati mtu wa Mungu, najua Bwana atatengeneza njia. Tunamhitaji mtu wa Mungu mmoja ili kupata breakthrough katika mambo, kupata mpenyo katika mambo. Sisi ni watu wa Mungu, sisi ni tegemeo, sisi ni majibu. Na tunapoingia sisi wenyewe mahali pagumu, kila wakati kumbuka yupo Bwana, na sisi ni kizazi cha manabii. Haleluya! Sisi ni kizazi cha ukuhani, ni kizazi cha manabii, kwa sababu roho ya unabii inakaa ndani yetu.
Tunaweza tukaenda mbele za Bwana na kumsihi Bwana na kumuuliza Bwana, unasemaje juu ya hali hii? Na mpendwa, kila wakati Bwana atakupa neno na utashangaa. Mara nyingi sana hata mimi ninapofika mahali pagumu, wakati mwingine sihitaji jibu lolote. Unakuta tu umeomba umemaliza, moyo wako umeinuliwa na lile tatizo linakuwa sio tatizo tena, liko pale limesimama, lakini linakuwa sio tatizo tena, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Bwana ambao ndio mkono wa nguvu wa Mungu unakuwa pale pamoja nawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabii akasema, hebu nitafutieni mpiga kinanda. Devi, hebu kaa kwenye kile kinanda mwanangu, karibu kae kwenye kinanda. Hebu nitafutieni mpiga kinanda. Hebu tuanze kumwabudu Mungu, hebu tuliitie jina la Bwana, kwa sababu hakuna mtu anayepokea kutoka kwa Bwana wakati macho yake yako kwenye matatizo. Sikiliza mtu wa Mungu, yawezekana unapita katika shida, yawezekana katika matatizo, yawezekana unaona hofu ya mambo yatarajiwayo kwa sababu hujui na hofu imekuangukia ghafla. Ondoa macho yako kwenye tatizo lako. Tatizo lako ukilitazama lenyewe hivi ukalikodolea macho, imani yako itatindika. Lakini ukigeuka ukamtazama Bwana, yeye anayeweza, yeye anayetosha, yeye asiyeshindwa na neno lolote, jambo hilo Bwana anasema siku ya leo, jambo hilo kwa Bwana ni jepesi. Kwako ni zito, kwako ni gumu, lakini kwa Bwana ni jepesi. Kwa Bwana ni jepesi. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu, Fountains of Joy, unastahili, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Haleluya. Elisha na wenzake, wewe ni Mungu. Haleluya. Unastahili, hakuna mwingine wewe.
Itikia, kwa sababu sasa mahali pale pamebadilika, ukame wa kiroho umeondoka, tumaini limerejea. Wanamtazama Bwana sasa kwa ajili ya majibu yao, wanamtazama Bwana sasa kwa ajili ya kuhuishwa tena, wanamtazama Bwana sasa. Neno la Mungu linasema walipokuwa wakipiga, ngoja nisome patamu sana pale, anasema na ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, yani mashimo au mifereji. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamutauona upepo wala hamtaiona mvua, kama mlikuwa mnatarajia kwamba majibu yenu yatatokana na upepo utakaoleta mawingu, au majibu yenu mnatarajia kwamba yatatokana na mvua itakayoleta maji, kwa sababu pale ni jangwani, huwezi kuchimba kisima, maji hamna na ni pakavu. Bwana anasema yeye analo jibu, yeye anayo njia. Tengeneza handaki karibu na wewe, chimba handaki la Bwana katika bonde lako, tengeneza mahali pa kupokelea magoti yako, maombi yako, mkono wako, ili Bwana akukumbuke. Akasema tengenezeni mahandaki, chimbeni kuzunguka sehemu hii, na anasema hamtaona upepo wala mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Asubuhi ya leo Bwana anasema jambo hilo lilo mbele yako lilosimama kama mlima mkubwa litasambazwa, litasambaratishwa, maana jambo hilo ni jepesi kwa Bwana. Wakati mwingine tunapozungumza maneno haya, kwa sababu wakati mwingi hasa sisi wa Pentekoste tumezoea kuzungumza maneno haya, tunaweza tukasikiliza neno na kumwangalia mwanadamu, lakini asubuhi ya leo nataka tumwangalie Mungu. Nataka tumwangalie Mungu, anaweza kutupa majibu yetu. Kama kweli uko mahali pagumu, hebu leo usichukulie tu for granted kwamba hii ni njia yangu, kwamba jaribu hili ni langu. Hebu leo tulipeleke pamoja mbele za Bwana. Inawezekana umelipeleka mara nyingi, lakini Bwana ameleta neno lake kwa watu wake kwa wakati, kwa makusudi. Anasema jambo hilo ni jepesi kwa Bwana. Kwani kuna moyo gani ulio mgumu Bwana asiyoweza kuuponda ponda? Wakina Sauli waliacha njia zao kwa dakika moja wakamfuata Bwana. Mtoto huyo anayesumbua sio kitu mbele za Bwana. Mama huyo, baba huyo ambaye amekuwa ni mzigo mzito, ni mateso katika nyumba yako, sio kitu kikubwa. Bwana anaweza kushughulika naye tu vizuri. Anasema hutauona upepo, usitarajie mambo makubwa, mambo ya ajabu, vitimbwi, hapana. Lakini chimba handaki, zungusha handaki, tengeneza sehemu itakayoweza kukusanya maji, maana bonde liko tambarare, lakini tengeneza mashimo ili Bwana atengeneze maji kwenye mashimo hayo, na wewe utakunywa, wewe na wale wote walio pamoja nawe. Na Bwana anasema jambo hilo ni jepesi, jambo hilo sio gumu kwa Bwana. Na zaidi ya hayo anasema atakupa na hata adui yako, utawala wa adui yako, anasema na vile vile nitawatia Moabu mikononi mwako. Hilo ni neno la Bwana kwetu asubuhi ya leo. Oh, Bwana ni mwema. Naomba kama unalo jambo lolote unalosema, mchungaji, natamani leo tulipeleke mbele za Bwana, hebu njoo pita mbele, tumlilie Bwana wakati huu. Hebu fanya haraka, kimbia upite hapa mbele, pita pita hapa mbele na jambo lako, uje tumlilie Bwana pamoja. Limekutesa siku nyingi, kwa mahali jangwani, mahali pa kukata tamaa, mahali pasipowezekana, mahali ambapo umelia usiku na mchana, umeomba lakini haikuwezekana. Asubuhi ya leo, amini pamoja na mimi, Baba Bwana aliyetuma neno hili ana makusudi na maisha yako, ana makusudi kukutendea mema asubuhi ya leo. Bwana abadilishe uteka wako, Bwana abadilishe mateso yako.
Mzigo wako Bwana, abadilishe machozi yako Bwana, alete kicheko Bwana, alete baraka, atume mvua za vuli na mvua za masika, ili maji yawepo kwa wingi. Yeye Bwana aliahidi kwamba utakuwa kichwa na wala sio mkia. Atume neno lake, atume katikati yetu asubuhi ya leo. Haleluya. Oh, bila shaka bakara, bila shaka. Oh, bila shaka bakara. Oh, oh, Bwana, hakuna, hakuna. Oh, bila shaka bakara. Oh, hakuna Bwana, hakuna. Sio. Hey. Hallelujah. Oh. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliyeumba Bwana vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, asubuhi ya leo tunazo shukrani nyingi katika mioyo yetu kwa ajili Bwana neno lako ulilolituma kwetu, kwamba Bwana Mtakatifu unajua njia tuliyoipitia, unajua Bwana Mtakatifu mateso tulionayo, unajua Bwana uliye juu mbinguni mambo tuliyokumbana nayo katika mapito yetu, katika maisha yetu, katika mapambano yetu. Bwana uliye juu mbinguni, na wewe ndiwe Mungu ambaye unatenda, unaleta maji bila mvua, unaleta maji bila upepo wala mawingu. Bwana, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, nalitia jina lako kupitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tazama teso la mtumwa wako, tazama Bwana Mtakatifu mahali ambapo Bwana kumekuwa na shida na mkwamo. Wewe Bwana peke yako ndiwe jibu, wewe Bwana peke yako ndiwe Mungu wetu, Baba yetu na Mungu wetu. Jehova, ninalitia jina lako Bwana kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana uliye juu mbinguni, Bwana ambaye Bwana neno linasema kila kilicho chema kinashuka kutoka kwako, e Baba wa mianga. Tazama vilio vya watu wako, tazama Bwana kilio chao, tazama Bwana matamanio ya mama huyu, tazama Bwana uliye juu mbinguni. Wewe unaona Bwana, wewe unaona, sisi wanadamu hatuoni. Wewe unaona Baba, wewe unaona Mungu, wewe unaweza Bwana, wewe unatenda Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna. Baba uliye juu mbinguni, ninakusihi kwa jina la Yesu kwamba Bwana Mtakatifu, sawa sawa na neno lako ulivyolituma, e Bwana, likatende kazi. Tunachimba mahandaki Bwana, tunachimba mahandaki Bwana, nyesha mvua yako ya baraka Bwana uliye juu mbinguni, lete maji Bwana tunywe, lete maji Bwana uliye juu mbinguni, tuburudike mioyo yetu Bwana. Nasimama kinyume na kila ila ibilisi, nasimama kinyume na kila roho ya uharibifu, ninasimama kinyume na kila roho kutoka kuzimu, na iharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu Bwana vita zote, kila silaha iliyofanyika kinyume cha watu wako, kinyume cha mtu wako huyu, ninaita kushindwa, haiwezi kufanikiwa Bwana. Ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Bwana uliye juu mbinguni, ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka neema kwa watu wako, ninatamka majibu kwa watu wako, ninatamka miujiza kwa watu wako. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea jibu lako kutoka kwa Bwana, pokea jibu lako kutoka kwa Bwana. Bwana akutendee, Bwana akufungue.
Bwana akutembelee, Bwana akutokee, Bwana akutendee, Bwana Mungu muumba mbingu na nchi atende katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, ninatamka baraka juu yako, ninatamka kufunguliwa juu yako, ninatamka kupokea sawasawa na Bwana mwenyewe ambavyo ametuma kila jibu, kila mtu kwa kadri yake. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuinulia sifa. Hebu mshangilie Bwana asubuhi ya leo, hebu litukuze jina la Bwana asubuhi ya leo, kwa sababu Bwana ni mwaminifu, kwa sababu Bwana yeye ni mwaminifu. Wewe Bwana ni mwaminifu, wewe Bwana ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Bwana ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako, asante Mungu na kwa ajili ya majibu yako. Kama yupo mtu asubuhi ya leo ambaye anasema, mchungaji, nataka kumpa Yesu maisha yangu, nyosha mkono wako pale ulipo, tuombe tu pamoja. Anayeokoa ni Kristo. Kama upo hujampa Yesu maisha yako, Bwana anakuita asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako pale ulipo, nitaomba pamoja nawe. Nyosha mpaka tuuone, sinyoshe kwa hofu. Bwana anakupenda, alikufia. Hata kama unahitaji maombi maalum, kwa sababu nadhani nilishakata shauri, lakini kwa kweli nilifika mahali sikuwa kama mtu anayemaanisha. Nyosha na wewe mkono ili niombe pamoja na wewe, ili Bwana akupe mwanzo mpya pamoja naye. Nyosha mkono pale ulipo. Pengine niombe tafadhali, turudi kwenye viti vyetu. Nyosha mkono pale ulipo. Subiri hapa, subiri hapa kijana, subiri hapa tu hapa. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimesikia neno lako, natubu dhambi zangu zote, nishike mkono Bwana, nitembee pamoja nawe, nioshe Bwana kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na Bwana unisaidie toka leo nikuishie wewe, nitembee pamoja nawe siku zangu zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakuja pamoja na kijana huyu. Asante kwa sababu Bwana Mtakatifu umeweka katika moyo wake kutamani Bwana Mtakatifu kuishi katika njia aliyoichagua. Tunajua Bwana Mtakatifu kwamba anayetuwezesha ni wewe, lakini maamuzi ni yetu. Saidie Bwana kijana asimame katika maamuzi yake. Nasimama kinyume na kila roho na kila nguvu za ibilisi zinazomrudisha nyuma, zimeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Bwana, neema yako simame pamoja naye katika jina zuri la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.